Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena nyumbani kwa Bwana jioni ya leo kwa ajili ya maombi. Nami nataka nikuhakikishie kwamba liko neno kwa ajili yako na Mungu yuko mahali hapa anakwenda kukuhudumia na kusikia maombi yako. Amen. Basi wakati huu ninaenda kumwalika Baba ainene kinachofuata. Piga makofi wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Baba, karibu uendelee. Makofi bado hajafika.
Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Roho Mtakatifu, katika utatu wa kimungu, naomba nikukaribishe katikati yetu tena jioni ya leo kwa ajili ya kusema nasi, kwa ajili ya kutupa hatua nyingine kwa utukufu wako. Nami naomba katika mamlaka ya jina la Yesu ikupendeze kututumia, ikupendeze kutupa neema Mfalme, katika jina la Yesu, kwa ajili ya kusema na kanisa lako na watakatifu. Asante kwa kuwa mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu, amen. Makofi kwake Bwana Yesu. Amen. Leo nimechelewa shuhuda, bila shaka kulikuwa na shuhuda nzuri.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina. Naomba tuende katika Nehemia sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Tunaendelea na maombi yetu yale yanayohusiana na furahi katika mavuno ya mambo tulitarajia, mambo tuliishi katika matumaini ya hayo, tukiwa na imani kubwa kwa Mungu, tukipanda mbegu kwa kila namna, mbegu ya imani, matumaini, uaminifu, uvumilivu, lakini wakati mwingine muda, mali, fedha na kadhalika, tukiwa tunafikiri kwamba tutavuna kwa namna ile ambayo labda ufahamu wetu na matarajio yetu yalituweka, lakini Mungu ikampendeza atuandae kwa mavuno kwa sura ambayo pengine haifanani na tulivyotarajia, lakini itakuwa ni muujiza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Nehemia sura ya 13 na mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwamba siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu. Ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa ya kwamba Mwamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani. Lakini Mungu aligeuza ile laana kwa baraka. Ikawa walipoisikia Torati, wakawatenga Israeli na umati wa watu waliochanganyika nao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mara nyingi sana tunapokuwa tunazungumzia habari ya kubadilishiwa, ndio tunaendelea na agenda hiyo ya kubadilishiwa, na leo ni siku ya tatu, na nilisema jambo hili tutaliombea kwa muda wa siku tatu kwa sababu ya umuhimu ule niliona katika ulimwengu wa roho. Ile siku Mungu ananionyesha jambo hilo. Kwa hiyo nikawa nimesema tutatumia siku tatu kuomba Mungu ili kwamba kile tunachokitarajia kama mavuno yetu kutoka kwa Mungu tupate.
Andiko ambalo tulipokea kutoka kwa Mungu lilikuwa ni namna ambavyo Yakobo alibadilishiwa mishahara mara 10. Mara 10 anatafuta kwamba atapata kile, badala yake anapata hiki. Atalipwa hivi, badala yake analipwa vile. Maandiko yanasema hakuwa analipwa, yanasema alikuwa anabadilishiwa mshahara. Kubadilishiwa na kutolipwa ni mambo mawili tofauti. Naelewa watu wa Mungu. Kubadilishiwa mshahara sio kutokulipwa. Kubadilishiwa mshahara ni kunyimwa ulichostahili, halafu ukapewa pungufu ya hicho ulichostahili, ukapewa kingine ambacho thamani yake na ubora wake ni pungufu ya kile kilichokuwa haki yako. Haleluya. Kubadilishiwa halafu ukapewa mkubwa zaidi, huwezi kulalamika. Ukapewa bora zaidi, huwezi kulalamika. Ukiona mtu analalamika anasema umenibadilishia mshahara mara 10, si kwamba alikuwa anapewa zaidi ya alichotarajia. Alikuwa anapewa pungufu kwa thamani na kwa ubora ya kile alikuwa ametarajia kupata. Kwa thamani na kwa ubora alichotaka sicho anachopata, anapata chini ya hapo. Kibaya kuliko ambacho angepata, tena kidogo kuliko kile ambacho angepata. Kwa hiyo amepata, lakini alichopata sicho, amepata kinyume chake. Haleluya. Na roho ya kubadilisha ndiyo tulikuwa tunaitazama jana. Yanakuwepo mema, inayabadilisha, inayafanya mabaya. Palipotarajiwa mema yanakuja mabaya. Palipotarajiwa vingi vinakuja vichache. Palipotarajiwa amani unakuja ugomvi. Palipotarajiwa baraka inakuja laana. Maana yake kumetokea roho ya kubadilisha. Ni roho ambayo inakuwa ina nguvu katika ulimwengu wa roho, si jambo la mwilini. Kwa sababu hiyo unaweza usijue, kaendelea tu na mahangaiko, lakini hujui changamoto ipo katika ulimwengu wa roho zaidi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema hapa kulikuwa na nguvu au kulikuwa na watu ambao wakati wanatoka Misri, wale ambao mnasoma Torati, mnasoma nadhani itakuwa imeandikwa kwenye kitabu, kama sio Kumbukumbu la Torati ni Hesabu. Ni Hesabu, nafikiri, Hesabu. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, walipokuwa wakizunguka katika mizunguko yao ya miaka 40, walikuja katika nchi ya Moabu na katika nchi ya Amoni. Walikutana na watu wa huko, wengine wao walikuwa ni Waamori na kabila zingine za hao Waamoni na Wamoabu. Wakiwa katika mipaka yao, wakawaomba wapite, lakini wao wakawanyima kupita. Badala yake wakatoka kupigana nao, wakajipanga kupigana nao. Mnafahamu habari za Ogu mfalme wa Bashani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mnafahamu habari za Balaki mwana wa Sipori, ambaye hasa katika Hesabu kuanzia sura 22 ndiye aliye, au sura 22, 21, 22 ndiye aliyemwajiri Balaamu. Naenda mpaka sura 24. Balaamu kuja walaani wana wa Israeli na kumwambia Balaamu atamke matamko ambayo, sikiliza kinachoongelewa pale, anazungumza kitu kinachoitwa kuwalaani ili nikienda kupigana nao ni washinde. Naomba hilo andiko nilisome vizuri, ni muhimu sana kusoma hicho kitu. Hesabu Mstari wa kwanza, Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Naomba niseme maneno hayo yasikilize vizuri. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza pate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yao, kwa maana najua kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kitu Balaki anaongea Balaamu aje awalaani, na anapowalaani si kwamba atokee matokeo ya hapo kwa hapo, yeye tu atamke maneno, atamke tu maneno, halafu akishatamka maneno amewamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akishatamka maneno amewamaliza. Baada ya hapo, Balaki akaandaa jeshi lake, nao bila shaka Waisraeli nao watakuwa na majeshi yao, nao watajipanga. Lakini maneno yaliyosemwa na Balaamu katika kuwalaani yameshawaondolea uwezo wa kushinda. Kwa hiyo atakachofanya atakapokuja kupigana, atakuwa na uwezo wa kuwapiga, kwa sababu wameondolewa nguvu ya kuweza kushinda vita. Watapigana sawa, lakini hawatashinda vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuwa na jeshi sawa, lakini halina nguvu. Watakuwa na silaha sawa, lakini hawana ujuzi wala uwezo wa kutumia ufahamu, mbinu, ustadi wa kutumia silaha zao. Matamko ya Balaamu yatakuwa ameshawaondolea. Kwa watakuwa na silaha, lakini watashindwa kuzitumia. Watakuwa wanapigana, lakini namna yao ya kupigana si yenye ustadi. Kwa wanapigana, wanapigwa kwa sababu si wenye ustadi. Ni kama ni laana hivi, itawaondolea ufahamu, itawaondolea akili, itawafutia mafunzo ya kivita waliowahi kujifunza, itawafutia mbinu za kijeshi wanazozifahamu, itawafutia uelewa juu ya maagano walionayo na Mungu, itawafutia ujasiri ambao wanajitambua wanao, itawafutia, itawaondolea. Kwa Balaki hakuwa anataka Balaamu afanye mambo makubwa, alikuwa anataka tu Balaamu atamke laana.
Mambo ya kuwamaliza amwachie. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Anawaambia wewe nenda tu nisaidie kuwanyang'anya nguvu. Mambo ya kuwapiga na kuwashinda na kuwaua na kuwafukuza, hayo niachie, nitafanya mwenyewe. Wewe nifanyie moja tu, nilaani. Haleluya. Ukiwalaani, matamko utakayotamka ya laana yatawaondolea uwezo, yatawafutia uwezo, yatawanyang'anya fahamu, yatawafutia kumbukumbu za kila walichokuwahi kujifunza ili wakitumie kushinda vita. Laana utakayowalaani itawafutia kumbukumbu ya ujuzi walionao, ya elimu yote ya vita walionayo. Matamko utakayotamka yatawaondolea, hawatakuwa na uwezo wa kukumbuka, hawatakuwa na uwezo wa kutumia walicho nacho. Watakuwa na silaha, lakini uwezo wa kuzitumia hawatakuwa nao. Watasahau namna ya kuzitumia. Haleluya. Kwa mimi nikienda na jeshi langu tutawapiga na tutawafukuza. Kwa hakuwa na mtuma kwenda kuwafukuza. Mnaelewa vizuri? Balaki hakuwa na mtuma Balaamu kwenda kuwafukuza. Hakuwa na mtuma Balaamu kutupia nguvu itakayowazuia kuendelea kuja. Halikuwa lengo la Baraki kutaka wasiendelee kuja. Wewe walaani tu, wache tu waendelee kuja. Mimi niwapige, mimi niwafukuze mwenyewe, mimi niwaangamize mwenyewe. Waje lakini hawana nguvu, waje lakini si wajasiri, waje lakini wamesahau wanachopaswa kufanya, waje lakini hawana ujuzi tena waliopewa na Mungu, waje hawana chochote kwenye ufahamu wao, waje wamevuliwa kila nguvu na kila uwezo, waje ni watupu, waje waje, lakini wakija waje hawana lolote, waje kama makasha tu matupu, hayana kitu. Tunakwenda pamoja. Ndicho ambacho Balaamu alitumwa aende kufanya, na ndicho Baraki mwana Sipori alikuwa anataka kitoke. Haleluya, haleluya. Sasa wote mnajua kwamba kazi ya shetani ni hiyo. Hatufanikiwi kwa sababu hatujui njia za kufanikiwa, tunajua. Hatufanikiwi kwa sababu tunaondolewa uwezo wa kuzitumia. Hatufanikiwi si kwa sababu hatujui kanuni za Mungu, tunazijua tu sana, lakini nguvu ya kuziishi na kuzitumia zitubariki ndio hatuna. Nani katulani? Nini kimetokea? Kuna kitu tumenyang'anya, tumebadilisha, tulichokuwa nacho tumeondolewa, tumewekewa kisichokuwa cha kwetu. Jaribu moja inakuja, Mkristo wa miaka 50 kwenye wokovu unamwona anatapatapa kama hajawahi hata kujua kama kuna Mungu. Haleluya. Jambo moja linahitaji hatua ya imani ndogo. Mkristo aliyejifunza Biblia miaka 20, tangu ameokoka anasoma Biblia miaka 20, anaishi anashindwa hata kutumia ujuzi wa kusoma Biblia na kujazwa Roho Mtakatifu kwa miaka 20.
Chochote ndani ya neno la Mungu, wala hajui chochote kuhusu Roho Mtakatifu, hajui kabisa, ameondolewa, ameondolewa. Ni mtu huyo huyo aliyesoma Biblia miaka 20, halafu muda wa kutumia hayo aliyojifunza miaka 20 unafika, hana uwezo wa kutumia. Ni mtu huyo huyo aliyeenda chuo kikuu miaka 3 tu au 4, akikutana na jambo linataka atumie ujuzi wa chuo kikuu, ni jasiri kama nini, anakueleza utaalamu wake wote, ukimbishia na kuletea na vitabu na kusomea vilivyoandika, anakupa na kanuni ambazo amezisoma. Ni mjasiri sana kutumia ujuzi wa miaka 3 wa chuo kikuu kuliko ujuzi wa Biblia wa miaka 20. Ujuzi wa Biblia aliosoma miaka 20, akikutana na mahali anatakiwa autumie, amepoteza kila kitu. Ni mtu huyo huyo ujuzi wa chuo kikuu wa miaka 3 anaongea mpaka mnasema hapa mtaalamu yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anawaonyesha jinsi alivyo mtaalamu. Jambo lenyewe anawaonyesha utaalamu mpaka mnampigia makofi. Amesoma miaka 3. Ninyi mmesoma miaka 20, hamwezi kusema ulichosoma miaka 20 na akapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuongea imani ambayo umeishi miaka 20. Huwezi kuamini Biblia na nguvu yake ulioisoma miaka 20, na wewe ukamtetemesha shetani. Huwezi. Jaribu tu la leo ya kindergarten, chekechea, linakuacha pabaya. La ngazi ya chekechea. Haleluya. Unajua majaribu ya ngazi ya chekechea? Majaribu ya ngazi ya chekechea. Sina sadaka, siendi kanisani. Mtu ameokoka miaka 15, anasema sitaenda kanisani kwa sababu leo sina sadaka. Usijaribu la chekechea. Haleluya. Siendi kanisani kwa sababu sina nguo ya kubadilisha. Hilo si la darasa la kwanza. Na anayeongea hivyo amesoma Biblia tangu mwaka 1995 mpaka leo bado anasoma Biblia. Haleluya. Haleluya. Tumebadilishiwa akili. Huu ufahamu sio watu wa Mungu tu. Tuna ufahamu uliobadilishwa. Tuna uelewa wa Mungu uliobadilishwa. Haleluya. Tuna ujuzi wa kiroho uliobadilishwa. Kwa sababu haitarajiwi hivyo. Pale wanasema nasema, mimi sitaki kwenda pale wanasema nasema. Hilo jaribu si la chekechea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Unagundua elimu ya dunia ingefananishwa na elimu ya kiroho, tungesema watu wanakuwa kiroho haraka.
Na elimu ya kiroho tunayojifunza kila siku tungepeleka kwenye elimu ya dunia, tungesema wanafunzi wanafeli sana. Kungekuwa kunakuja na mitihani kama inapimwa kwa level inayopimwa na baraza la mitihani ya kupanga A mpaka F, mimi nakuhakikishia F zingetosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ushindi na upimwaji wa maarifa tunayopata kwa Mungu tungekuwa unapimwa kwa kuandikiwa A, B, C, D, F. Mimi nakuhakikishia F zingetosha mpaka zingepambwa ukutani madhabahuni. Yaani zipo za kutosha mno F. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia kinachouliza Mkristo miaka 30 kwenye wokovu ni cha level ya chekechea. Unaangalia kinachogombanisha Wakristo miaka 16 kwenye wokovu ni cha level ya chekechea. Unaangalia kinachowapa taharuki watu wa miaka 32 kwenye wokovu ni cha level ya chekechea. Jambo dogo tu wametaharuki, kama hawajawahi kujua Mungu kabisa. Haleluya. Wamebadilishiwa. Anasema wanyang'anyeni uwezo wa kushinda. Nenda walaani hawazuii kupigana, ila anawafanya wapigane bila kupata ushindi. Haleluya. Hakumwambia nenda wapokonye silaha, wacha tu wabaki na silaha zao, lakini wakija kupigana wasishinde. Haleluya. Nenda watamkie maneno, ukishayatamka yawafutie chochote walichowahi kujua kuhusu Mungu wao. Wakija tuwashinde, tuwapige. Tukiwaambia waabudu sanamu zetu wasitubishe, maana tumeshawashinda, hawana uwezo wa kutushinda. Haleluya. Tukiwaambia waanguke dhambini, waanguke tu, kwa sababu uwezo wa kushinda tumeshawanyang'anya. Tukiwaambia waishi na hofu, wapoteze ujasiri, wawe waoga tu, maana ujasiri tumeshawanyang'anya. Tukiwataka wafarakane, wafarakane bila matatizo, bila upinzani wowote, kwa sababu uwezo wa kustahimili tumeshawanyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia nenda wafanye wasishinde, nenda tamke maneno, unilaanie watu hawa, ili wakija kujaribu kupigana na sisi tuwapige na tuwafukuze. Ndicho kitu tu ambacho alikuwa anataka. Mungu hilo aliliona. Baada ya Mungu kuona jambo hilo, akakasirika sana, akatunga sheria kwenye Torati. Na leo tunasimamia sheria ametunga. Kuna watu wametufanya miaka yote hatushindi. Haleluya. Kuna siku nguvu imetufanya siku zote Mungu anatamka neno juu yetu kila mwaka, lakini hatulipokei. Tunashangilia vizuri kama tumepokea, kumbe hapa hatujapokea. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Nguvu inatufanya tukisikia kuna maombi ya siku 21 tunajinyima, tunaweka bidii, tunaomba, alafu tukishamaliza Hata tulichokuwa tumeomba na kwa nini tuliomba tunasahau. Tunaanza kuishi bila kugundua wala kukumbuka kwamba tulikuwa tunaomba iwe nini. Tunaanza maisha yasiyofanana na tulivyokuwa tunaomba. Mara tu tunamaliza siku 21, tunasherehekea neno la mwaka mwezi wa kwanza tarehe 1, tunasherehekea na kuleta mipango kazi madhabahuni. Tukishamaliza tukienda tumesahau, tunaanza kuishi maisha yale yale ya kabla hatujaomba, kabla hatujasikia neno la mwaka, kabla hatujasikia kuleta mipango kazi. Tumepoteza, tunarudi kwenye kushindwa kule kule. Maana Biblia inasema katika Waebrania kwamba lile neno, naomba Yesu, nadhani sura ya 3 ni sura ya 4 mstari wa kwanza na pili. Basi ikiwa alikuwa ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Maana ni kweli sisi sote tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Lile neno lililosikiwa halikuwafaa wale waliolisikia, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Haleluya. Ukisikia neno la mwaka lakini imani ya hilo neno isiumbike, utalishangilia siku moja, wiki ya pili unaishi maisha tofauti yasiyoendana na neno. Kiomba maombi ya siku 21 yanaongelea habari ya kufurahi ndani ya mavuno. Kaomba kwa bidii siku 21, mwaka mwingine ukija unasahau ulichokuwa unaomba na namna yako ya kuishi haiendani na imani ya yale uliyokuwa. Bwana Yesu sasa. Kwa sababu lile neno lisipochanganyikana na imani inayohusiana nalo ndani ya yeye aliyesikia, lile neno haliwezi kufaa. Na ndicho kinachotokea, na hiyo ndiyo roho ya Balaamu, ndio laana ya Balaamu. Pokea lakini usitumie. Haleluya. Elewa lakini usiamini. Sikia lakini usiamini. Haleluya. Jifunze mbinu za vita, lakini siku ya vita usizikumbuke. Jifunze imani, lakini siku ya kutaka kuitumia usahau, usiitumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni roho ya Balaamu, ni moja kati ya roho pinzani ambazo shughuli yake ndio hiyo tulikuwa tunasema ya kutubadilishia. Roho ya Balaamu ilisumbua watu katika kanisa la kwanza, iliwasumbua watu mpaka Yuda akawaandikia habari zao kuhusiana na hiyo roho ya Balaamu, roho pingamizi. Balaamu ndio huyo Moabu, ni anatoka makundi hayo wa Moabu na Wamoabu na Waamoni. Haleluya. Ni mtu wa makundi haya ambao Mungu alisema wasiingie katikati ya makusanyiko yenu. Roho hizo msiziruhusu katikati ya maisha yenu. Haleluya. Zikatae katika jina la Yesu, zinazokufanya unashindwa mahali ungeshinda, unapoteza mahali ungepata, unaibiwa mahali ambapo unafanikiwa. Akasema Mungu akatunga sheria baada ya matukio haya, akatunga sheria akaiandika kwenye Torati, wa Moabi na wa Amoni wasiingie kwenye mkutano wa Mungu. Haleluya. Wasionekane, wasikae.
Wasichangamane kabisa na mkutano wa Mungu. Kuna aina ya maisha uyakataa yasichangamane na Ukristo wako, yasichangamane na wokovu wako. Kuna aina ya tabia uzikataa zisichangamane na Ukristo wako. Kuna aina ya mtazamo uikatae isichangamane na maisha yako ya kiroho, na maisha yako ya kiuchumi, na maisha yako ya kijamii, isichangamane. Uikatae kwa jina la Yesu, kwa sababu usipoikataa, hiyo ndio siku zote inaenda kufanya unashindwa mahali ungeshinda. Nisome mstari huu mwisho wa kumalizia, Yuda nianzie mstari wa 5 mpaka 11. Na malaika tena kwenda kuwakumbusha, ijapokuwa amekwisha kujua hayo yote, ya kwamba Bwana kisha kuwaokoa watu wake kutoka nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Alifanyaje? Wasio na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, bali wakayaacha makao yaliyowahusu, akawa ameweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyo kando kando, ilikuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hao wakaenda na kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hao watu gani amewataja kule juu, wasioilinda enzi yao. Haleluya! Wasiolinda position zao. Ambia jirani yako, linda nafasi yako, linda mahali Mungu amekuweka, linda kitu Mungu amewekeza ndani yako, linda uthamani Mungu amekupatia, linda neno Mungu amewekeza kwenye maisha yako, linda kipawa Mungu amekupa, linda thamani ambayo Mungu amekupatia kupitia Yesu Kristo. Anasema wasioilinda enzi yao, malaika alianza na watu wana wa Israeli ambao walipotoka Misri, wasioamini akawaangamiza. Akaongea na malaika huko mbinguni wale waliomfuata Lusifa, wasiolinda enzi yao. Haleluya! Nao pia wamewekwa kwenye kifungo. Ndio anaendelea na maneno haya sasa. Mstari wa 8 anasema, na kadhalika na hao katika kuota kwao hutia mwili chafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Na Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili. Unaelewa vizuri? Tunajua neno la Mungu, lakini tukuta tunaongea mpira hata hatujui tunaongea. Mambo ya siasa hatujui tunaongea. Rumors tu zinazopita mtaani tunazoongelea kama tulizisomea. Biblia tumesomea miaka 15 hatuiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Habari tusizozijua tunaziongea kuliko tunazozijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini hao kwa kuyatukana mambo wasiyoyajua na mambo yatambuayo kwa asili, wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Mstari wa 11 ndio nilikuwa nakutafuta. Unasema, ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini. Njia ya Kaini naijua, si ndio? Anafanya vibaya lakini anataka matokeo mazuri.
Ndio njia ya Kaini. Na aliyefanya vizuri akapata matokeo mazuri anamwonea wivu kiasi cha kumuua. Hiyo ndio njia ya Kaini. Yeye anafanya vibaya ila anataka matokeo mazuri, na akipata matokeo mabaya kwa sababu alifanya vibaya, anaonea wivu aliyefanya vizuri akapata matokeo mazuri kiasi cha kumuua. Hiyo ndio njia ya Kaini. Haleluya. Hiyo ndio inatufanya tunapoteza na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Njia ya kosa la Balaamu ni kwenda kutaka kulaani, kuulizia roho ya kushindwa kwa watu wa Mungu ili alipo. Aliahidiwa malipo makubwa, akaamua kwenda kuwafanya kulaani watu wa Mungu waondolewe nguvu ya kushinda. Hiyo ndio kosa lake. Haleluya.
Amen.
Roho ya Balaamu. Halafu kuna kitu kinaitwa maasi ya Kora. Maasi ya Kora ni kutokutawalika, kutokuongozeka, kutokufundishika. Haleluya. Yeye anasema ni wewe tu Musa na Haruni ndio mnaongoza tu, kwani sisi tusiongoze na sisi? Haleluya. Ni ninyi tu makuhani, kwa nini sisi tusipate makuhani pamoja angalau kidogo? Haleluya. Kora ni kutokutawalika, kutokuongozeka, kuwa na namna yake anayotaka aende, hata kama anayemuongoza anataka aende hivi, yeye haendi hivyo kwa sababu anataka na yeye aende vile. Hiyo inaitwa maasi ya Kora. Haleluya. Yote hayo matatu yanaitwa kuacha nafasi zetu, walioacha, walio kutokulinda enzi yetu, walioacha kulinda enzi yao, ni kuondoka mahali panapotuhusu, wakayaacha makao yaliyowahusu. Tukibaki mahali panatuhusu, haya maneno yanatubariki. Huu mwaka unakuwa tofauti kwa haya maneno haya tunayozungumza. Kila mmoja kibaki mahali panamhusu, hakuna nguvu ya kubadilisha kubadilisha. Alichoamuru Mungu kipate, utakipata ukibaki mahali panapokuhusu. Haleluya. Utukufu Mungu anataka kutembea kwenye huu mwaka, utatembea ndani ya huu utukufu ukibaki mahali panapohusu. Jina la Yesu libarikiwe. Mavuno Mungu amesema tutayapata na kuyafurahia, utayapata tele na kuyafurahia. Si baki mahali panapohusu, usije ukabadilisha. Kataa roho ya kubadilishiwa kwa jina la Yesu. Kataa roho ya kuhamisha mahali pako kwa jina la Yesu. Maana siri ya kuanza kubadilishiwa wakati mwingine ni kuhama kwenye nafasi zetu. Mungu abariki. Naomba nikaribishe Mchungaji Mkelele atuongoze kwenye maombi jioni ya leo. Naomba tusimame. Naomba tusimame kanisa la Mungu. Haya maneno nimezungumza yazingatie sana. Haya maneno nimesema yazingatie sana.